Ndugu yangu, naomba tujifunze kitu kutoka kwa huyu mnyama.
No, c'ho paura di noi. Oh my God. Sembra che gli dica prendimi, che tanto non c'ho più la mia mamma.
Is anyone taking a video?
I'm taking.
Like you said,
You got it.
Subhanallah. La ilaha illallah, subhanallah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Subhanallah. Ndugu zangu, hii tunajifunza kitu kikubwa sana. Tunajifunza kitu kikubwa sana kupitia huyu mnyama. Anapata irahamu gani huyu mpaka anakuwa na huruma kwa kiumbe mdogo kabisa ambaye anaamini anavyolia.
No, c'ho paura di noi.
Mama yake yuko wapi? Anamtaka walau mama yake.
Oh my God.
Mama yake amekimbia, ameachana na mama yake pengine kwa namna moja au nyingine, au mama yake amekufa. Lakini Mwenyezi Mungu anamfahamisha mnyama huyu kwamba huyu ni kiumbe mdogo sana, huyu ni kiumbe mdogo, hana uwezo wa kupambana na wewe, analia kwa uchungu na kwa huzuni.
Sembra che gli dica prendimi, che tanto non c'ho più la mia mamma.
Hata ukimla, hata ukimrarua, hata ukitaka kumfanya kitoweo, lakini angalia lia yake,
Is anyone taking a video?
I'm
analia kwa uchungu wa hali ya juu. Lia yake analia kwa uchungu mkubwa sana. Subhanallah. Lakini angalia, anakimbia, anataka ajiokoe. Ndugu zangu, maisha haya hebu tuyachukue, tuyalete katika mustakbali wetu, tuyalete sisi katika maisha yetu sisi. Hali hii tuichukue, hebu ichukue wewe sasa. Wapo wanadamu ambao hawana huruma. Wapo wanadamu haangalii kwamba huyu ni kiumbe ambaye hana hatia, anataabika usiku mchana, hana raha, hana alilokuwa nalo, maskini, lakini yuko tayari kumlaza, yuko tayari kumuibia, yuko tayari kumdhulumu.
No, c'ho paura di noi.
Kuna watu hivi sasa ana uwezo tayari, yeye mali anazo, Mwenyezi Mungu kashamjalia na kashambariki, lakini anathubutu kuchukua haki ya mtu, hana huruma.
Dica prendimi, che tanto
Na huyo mtu ni mnyonge kabisa, huyo mtu hana mtetezi. Nani mtetezi wa wanyonge? Ndugu zangu, mtetezi wa wanyonge ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia imejaa udhalimu, dunia imejaa chuki, dunia imejaa kila aina ya ubaya, dhulma zimejaa, kila aina ya hasadi zimejaa. Anafanyiwa mpaka hasadi mtu ambaye hana hatia. Subhanallah. Tujifunze kitu ndugu zangu, tujifunze imani, tujifunze huruma.
Mnyama huyu ana huruma, anamhurumia. Pengine hapo alipo ana njaa mnyama huyu, lakini angalia huruma mpaka kwa wanyama. Ndio maana ndugu zangu, wapo wanadamu ambao wana roho na wana roho ni ngumu kuliko hata mnyama. Subhanallah, la ilaha illallah. Jifunze kitu kupitia jambo hili.